Shekekekekebozaya libe shantalia bobobosheka rimazeka riba libe shantalia. We take every gate, tunachukua milango yote ya mji huo na tunatangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ambayo inanena kinyume na siku ya leo, we come against you by the blood of Jesus this morning in the name of Jesus Christ.
We declare your power, King of glory.
Yes.
This morning, Abba Father, welcome your power, King of glory. Rikalababozadadada, rikalababozaya. We declare your power this morning, King of glory. In you there is power to heal. Rikalabosara, rikalababayanta, rikatababosara.
Kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Sema ni wewe,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Ni wewe Bwana,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Inua mikono mwambie ni wewe,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Ni wewe Bwana,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Ni wewe Bwana,
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Hakuna mwingine tena
kama Yesu,
kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Sema hakuna,
hakuna mwingine tena
kama wewe
kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna, hakuna,
hakuna mwingine tena
kama wewe Bwana,
kama Baba wa mbinguni.
Tawala Yesu,
hakuna mwingine tena
Baba,
kama Baba wa mbinguni.
Singelikuwa ni wewe Bwana, hatungekuwa hapa siku ya leo, hatungekuwa hai siku ya leo. Tunakuheshimu na tunakubariki Bwana. Pokea utukufu Mungu kutoka vilindini vya mioyo yetu. We love you and we worship you. Tunenee Bwana siku ya leo, tuhimize siku ya leo Bwana kwa neno lako, tutie nguvu mfalme wetu, utushauri kupitia Roho wako Mtakatifu. We surrender to you, Lord, as we receive from you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Twende katika kitabu cha Psalms chapter 123. The Bible says, "Unto you do I lift up my eyes, O you who are enthroned in heaven. Beyond as the eyes of the servants look to the hand of their master, and as the eyes of a maid to the hand of her mistress, so our eyes look to the Lord our God, until he has mercy and loving kindness for us. Have mercy on us, O Lord, have mercy and loving kindness for us, for we are exceedingly satiated with contempt." Verse 5, "Our life is exceedingly filled with the scorning and scoffing of those who are at ease.
with the contempt of the proud, irresponsible tyrants who disregard God's law. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo unapitia ambaye hahitaji uombe Mungu akupatie pesa, sijui nipe kazi. First pray God to show you mercy. Praise the name of the Lord. Maana akikupea ama akiachilia rehema zake juu ya maisha yako, other things will start changing. Si Mungu aonee mtu huruma siku ya leo kwa jambo ambalo unalolipitia, kwa maana Mungu akikuonea huruma, mambo ingine itaanza kuchange kwa uwezo wa Mungu. Praise the name of the Lord. You need God's mercy. Wengi walingojea umalizike ama uishe, wakasema hako kataisha, kanasemanga kameokoka. Niko hapa nikutangazie siku ya leo, because of God's mercies, hautaisha. Praise the name of the Lord. Hautaisha. Destiny yako haitaisha. Hata kama itakaa kama inaisha, Mungu atakupea mwanzo mwingine na utachipuka na nguvu. Haleluya! Mungu akufanyie jambo mpaka maadui waseme ya kwamba hakika huyu mtu amehurumiwa na Mungu. Bartimaeus wakati alihurumiwa na Yesu Kristo, baadaye akafunguliwa macho, akawa si kipofu tena. Praise the name of the Lord. Waliokuita majina, waliokubandika majina, huruma za Bwana zikushukie. Yeah, in the name of Jesus Christ. Na utapata ushuhuda. Mungu akufanyie muujiza ili hiyo ushuhuda wako uonekane hata bila kutangaza. Praise the name of the Lord. Watu wakipita wanasema ile ni nyumba ya fulani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wakipita wanasema hiyo gari ni ya fulani. Power yetu inatoka kwa Mungu. Si Mungu akuhurumie siku ya leo. Hilo jambo unalipitia, you are receiving God's mercy and you are receiving a notable miracle in the mighty name of Jesus Christ. Tusimame kwa miguu yetu in the mighty name of Jesus Christ.
Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi wala sikubali. Moyo wangu
The Lord has given me this word, standing on the promises of God. Kusimama katika ahadi na agano ya Mungu. Media people, niwekee 2 Corinthians chapter 1 verse 20. The Bible says, for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. Hallelujah! No matter how many Mungu ametangaza ahadi zake, Biblia inasema ni kweli. And the Bible says, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. Bwana asifiwe. Na kupitia katika hizo ahadi tunasema ameni kwa utukufu wa Mungu. Praise be to God. His promises are yes. And we say what? We say what? Akisema amesema. No matter how many they are. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Romans chapter 11 verse 29. For God's gifts and his call are irrevocable. Numbers 23 verse 19. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? That's a question. Does he promise and not fulfill? Sema amen to the reading of the word of God. Katika Romans 11, Biblia inatuambia ya kwamba his promises are not irrevocable. Mungu hawezi kusema leo nimekubariki na akwambie sijakubariki. Mungu hawezi kusema, this is what the Bible is telling us, God is not a man that he should lie. Hallelujah. God is not a son of man that he should change his mind. That man alikuahidi kile alikuahidi na hakutimiza, is a human being. That lady alikwambia you are the only one, but what happened? Praise God. Agreements are broken, but the promises of God can never be broken. How many people have come to the altar and they said, until death do what? I came to tell you this morning, nothing can separate us from the love and the promises of God. They are yes and amen. Our hearts have been broken by many people we trusted. They are broken. You are heartbroken this morning. I bring you Jesus. I bring you God. We will never heartbreak you. He will never disappoint you. He will not fail you. But today, we have known we have a God whom we can depend even in all areas of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ni lazima tujue ukweli. Asubuhi tulifundishwa. Mimi I was happy when Pastor David was taking us to the Holy Communion, taking us to the service. I was telling God, the message, you are confirming it. Bwana Yesu asifiwe. We will know the truth and the truth will set us free. Isaiah chapter 4 verse 6 inasema, my people perish for lack of knowledge. The truth is in the word of God. God hears and understands his word. That is the language of God. Knowledge is power. If you can't switch on the light, you will continue to stay in darkness. Utagongwagongwa kwa hiyo nyumba na viti na kila kitu. Hauoni sufuria, hauoni chochote iko. Naomba tukafunguliwe macho tukaone mbali. Do you know your right as a child of God? Your right is this constitution. This is the constitution of the church. Jesus overcame the enemy by what? By the word. What does the word say? If the word says, the Lord will bless the work of your hands, my brother, my sister, he has to do it. Lakini kama hufanyi kazi, what is he is going to bless? Do not sleep on your job. Ujaamuka asubuhi ukaambia Mungu nitangulie kwa hiyo biashara. Ulichelewa, ukachelewa, ukachelewa, watu wakauziwa maziwa, wakauziwa mikate. Then kile unasema ni kwamba hawa wanatumia kamuti. I came to tell you this morning, hakuna kamuti. Hakuna. How can You go at saa 4 kwa kasi, na kuna mtu aliamka saa 12 Kakoromoni ameleta vitu sokoni. Are we the same? Brethren, we need to wake up. Tujitume naye Mungu atutangulie. The Bible says we should not despise the humble beginning, for God shall greatly increase it. Praise be to God. Ile kazi unafanya usione haya. Kama wewe unafanya kazi yako ipende, nafanya kwa ufasaha. Kama ni boda unaendesha, beba watu vizuri. Kama ni sukuma unawakatia, hujawahi kuta watu wamepanga laini kwa mtu anataka kukatiwa sukuma na huyo, na hapa ingine kuna sukuma na kuna cabbage. Amuka. The Bible says by renewing of your mind.